Mwalimu, Jumapili mnakwenda kucheza mchezo na ni mchezo mgumu kwenye kuangalia kwa sababu Uganda hawajawahi kuwa wepesi kwetu. Nyinyi mmejiandaje kama benchi la ufundi na timu nzima kwa ujumla?
Sisi tunafahamu kwamba mashindano yote kwa ujumla yatakuwa magumu. Kila timu inataka kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo sio rahisi hivyo, labda mtu ashindwe kwa kwamba amezidiwa mbinu ama amezidiwa ufundi, lakini nje ya pale ni kwamba mechi itakuwa ngumu na mechi zote zitakuwa ngumu. Tumejiandaa hivyo na tulijiandaa muda mrefu. Shirikisho limefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha timu inapata maandalizi mazuri ndani na nje ya nchi, na naamini sasa hivi ndio wakati wa kutumia yale maandalizi yote ambayo shirikisho limetoa kwa ajili ya timu zake za vijana na ya wakubwa kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo maandalizi haya ni mategemeo yangu kwamba tutayatumia vizuri kupata matokeo mazuri katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Uganda. Ni timu nzuri ya Uganda, ni majirani zetu, wanajua kila kitu ambacho kinachoendelea nchini kwetu, lakini naamini kwa vile ambavyo tumejiandaa tutafanya vizuri.
Unaizungumziaje hali ya wachezaji kwa ndani, labda kwa wewe unavyowaona, wana hali kubwa ya kupambana ama wanaamini hata mchezo huu ni mgumu kwao? Hali ya wachezaji mpaka sasa ikoje?
Kigumu kilichopo sasa hivi ni umakini. Umakini kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho tunatakiwa kuwa na concentration ya hali ya juu sana kuhakikisha kwamba hatukosei. Huo ndio ugumu ambao upo kwamba mpira miguu ni mchezo mgumu kwa matokeo, lakini lazima uwe makini kulingana na aina ya mashindano uliokuwa nayo. Wakati mwingine unaweza ukacheza mechi na timu nyepesi lakini mechi ikawa ngumu, na unaweza kucheza na timu ngumu mechi ikawa nyepesi kulingana na umuhimu wa hiyo mechi ambayo unaenda kucheza. Kwa hiyo kwa mechi ambayo sisi tunacheza mashindano kwa kombe la dunia, hata ingoje timu gani, sisi tungechukulia kwamba hiyo timu ni ngumu kwa sababu ya umuhimu wa mchezaji wenyewe, mchezo wenyewe. Kwa hiyo wasichana wana wakati mgumu kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa, hawakosei ili tuweze kufanikiwa. Kwa kazi kubwa ni kuangalia hiyo concentration ambayo wako nayo, tunawezaje kuiweka vizuri ili isiharibu performance yao kiwanjani.
Neno moja tu kwa Watanzania la kuwaambia.
Watanzania wajitokeze kuja kuisupport timu yao. Waisupport timu yao. Watanzania watambue kwamba hivi sasa mpira wa miguu wanawake duniani umeshika hatamu na wasichana wa Tanzania wako kiwanjani sasa hivi kupigana bendera ya nchi yao kuhakikisha kwamba nchi inashiriki mashindano ya kombe la dunia na mashindano ya Afrika kwa maana ya AFCON. Kwa hiyo waje waisupport timu yao na naamini hatuwezi kuangusha.
Asante man.
Asante sana.